Mchezo umetamatika Mzizima Dabi, niko na Isa Azam hapa. Leo imecheza Azam FC dhidi ya Simba. Yote machama yako, lakini sana Simba Sports Club. Ila Azam ni moja ya jina lako, sio Sheikh? Hali yako?
Mimi Azam ni familia. Simba ndo chama langu la damu kabisa. Hakuna kitu muhimu duniani kama mahaba shekhe. Ukiwa na mahaba na mtu shekhe, hayajifichi. Kwa hiyo mimi nachoumia mimi Azam kuchukua pointi 4 kwangu. Nimeumia sana. Azam kweli pointi 4 anachukua kwangu. Mimi Giant Africa, Giant Tanzania, mnyama Lunyasi, pointi 4 anachukua kwangu. Imeniuma sana.
Sawa, Isa, mchezo wa leo, kipindi cha kwanza Azam walikuwa bora kweli kweli. Kipindi cha pili Simba wakaja juu na kurudisha goli moja. Matokeo haya kwa namna moja au nyingine kama shabiki hajakufurahisha, ulitegemea alama tatu. Unaiona timu yako wapi msimu huu?
Timu yangu msimu huu kabisa nikiangalia upande wa ubingwa sina tena, yani sina tena upande wa ubingwa, lakini upande wa kumfunga Yanga, namfunga Yanga.
Umekata tamaa?
Yani sasa ubingwa nikakosa, ila Yanga lazima afunge. Na hili ndo tumaini la mwisho kwamba Simba akimfunga Yanga ni maana yake ni sawa sawa nimekuwa na nyumba na furaha zote. Na sisi hapa tunaomba viongozi, wachezaji, washabiki wote tuwe na umoja, tuache unafiki. Tukamfunge Yanga kama kasimama. Mimi nitasikia furaha sana. Lakini ili timu ishinde, tucheze wote, tushambulie wote. Tusianze fulani fulani, tunakosea. Leo usiona leo Kibu. Leo Kibu katubeba. Kwa sababu gani? Tulimzomea we! Kaingia amewaka.
Huyu hapa.
Kamba. Watu we! Kwa mpira shehe wangu, tukifungwa tukishinda ni timu nzima. Tunakwenda wote, tunashambulia wote. Lazima ushinde. Lakini baadhi wanakaba, baadhi mna delay, mtafungwa tu.
Sawa. Isa, na mchezaji gani leo hapo ndani ambaye amekufurahisha katika dakika 90 ambaye kwako ni man of the match?
Putin.
Sadio. Ulimisi kwanza.
Ni Putin yeye akikaba anagonga na siliba. Anagonga afu anasiliba.
Anaondoka.
Kwamba mwanaume acha yangu mali yangu hii. Acha mali yangu hii. Kwa hiyo mechi ambayo iliisha ya kitaifa kumkosa tuliumia sana. Kwa Mungu amjalie awe salama, mechi ya Uganda awe fiti, na wana Simba wote twende Uganda kwa wingi. Najua kule ushindi upo na hapo ushindi upo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aumii kwa Simba yake.
Kwa namna ambavyo Simba imecheza hapa dhidi ya Azam, unaiona timu yako ikishinda nje ndani kwa Vipers?
Mpira dakika 90 na Simba naiamini sana. Na mchezo wa Azam, Azam wamejipanga sana, wamepumzika sana. Sisi tumechoka sana ujue. Game ya kitaifa hapa, tumechoka sana. Tumepumzika sana. Kwa leo hii TFF ni wenyewe ratiba yao tu. Hatuwalaumu, ni wazee wetu. Itakiwa leo tupumzike. Lakini tumecheza. Kwa hiyo tuambie wana Simba tuungane ili timu yetu ishinde nje na ndani. Yeah.
Matumaini ya ubingwa umesema amefifia, lakini kwa yamefifia kwa michezo inayofuata, unatamani kukiona hichi kinachoendelea sasa kipungue kwa kiasi gani Isa?
Niwaambie tu wachezaji wetu ni wazuri na wanajua. Na juzi nilivyoongea swala la mimi kuumia, baadhi ya player walinipigia simu. Isa, sisi tunaumia zaidi kwa sababu sisi ni yetu tushinde. Kuna bonus, kuna nini. Kwa hiyo tutaka sisi tushinde. Sisi tunaumia zaidi. Kwa hiyo wakaniambia wachezaji wanaumia sana. Kwa hiyo niwaambie tu player wetu tunawapenda sana, tunawaombea dua sana. Wajitume, wafanye mazoezi, watu wakafe hapa nje na ndani. Na sisi nia yetu, hii starehe ya mpira hii ni starehe ya watu, watu ambao ndio starehe yao. Kuna mtu havuti kitu chochote, ile anapenda mpira tu. Kwa hiyo akija hapa ni yake ni burudani. Kwa jambo la wewe kusema sijui masuala ya draw nini, hakuna. Raha ya mpira ndugu yangu, ushinde tu. Mambo ya draw unamwacha mtu mwingine huko.
Ndio ambacho nyinyi pia mnataka.
Ndio hicho. Na sisi uwanja huu tuna matukio mengi tumeyafanya makubwa, watu wamesahau tu. Tushapiga watu wazima hapa, bao nyingi, clear goli, goli bora hapa uwanja huu. Kwa hiyo juzi bahati mbaya kiukweli tumeumia sana. Tumeumia sana na mpaka sasa hivi hatuko sawa. Tumevurugwa.
Isa, nikutakie pole na pia nikutakie kila lenye heri kuelekea Uganda.
Nashukuru sana, lakini wana Simba tuwe na umoja. Ni hicho tu.
Sawa. Asante sana Isa.
Wala sana.
Salamu, sijakuelewa.
Hujanielewa? Sawa. Umeshuhudia Simba ikicheza dhidi ya Azam FC. Mchezo umekuwa mgumu kweli kweli, alama moja, kila mtu amechukua moja na kugawana hivyo tu, tuseme hivyo. Unaiona Simba ambayo inakwenda kuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango kutokana na mchezo huu waliocheza dhidi ya Azam?
Hapana. Kwanza tu kweli kwamba kiwango cha Simba kimeshuka, kimeshuka tena pakubwa kaka. Simba miaka miwili mitatu iliyopita sio Simba hii ya kuja kusherehekea draw au ya kupelekewa moto huu tunakuja kushangilia draw. Hii sio Simba brother. Simba ina quality. Ile quality ya Simba sio hii. Simba imeshuka na lazima tu wa kweli. Mimi sipendagi watu ambao ni waongo waongo. Yaani wewe ni mbovu au kikosi sio bora, bado watu waaminisha kikosi ni bora. Hapana, mimi nitapata dhambi brother. Mimi Muislamu na swali.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.